KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Baba mzazi wa Drake hapa namzungumzia Dennis Graham, of course ameweza kusema kwamba yuko vizuri kwa sasa na ni mara baada ya Drake kuweza kurap kuhusu utambuzi wa saratani ya baba yake kwenye wimbo wake wa Make Them Cry, ambao wimbo huu upo kutoka kwenye albamu yake ya Iceman ambapo aliiachia wiki kadhaa zilizopita huko nyuma. Sasa ni kwamba baba yake na Drake aliweza kusema kwamba wakati anahojiwa hapa na huyu kijana alisema kwamba kuhusiana na Drake jinsi alivyoweza kuimba kwenye wimbo wake akisema kwamba unasumbuliwa na saratani na vitu kama hivyo. Huyu mzee hapa akanasema kwamba ilikuwa ni saratani ya mapafu mwanzoni, alikuwa anaumwa na saratani ya mapafu, lakini kwa bahati nzuri alipokea taarifa kwamba imetoweka kabisa. Hizo taarifa alipokea kutoka kwa madaktari mara baada ya kwenda kufanya vipimo. Akasema kwamba ndio maana unaona sasa hivi yuko hapa na hali yake ni nzuri. Lakini pia akasema kwamba anatambua kitu ambacho alikuwa amekifanya Drake, kwamba kuweza kumzungumzia kuimba kwenye wimbo, lakini pia akasema kwamba kuwa utambuzi huo uliweza kufanyika kitambo kidogo wa hii saratani ambayo alikuwa anaumwa ya mapafu, ambapo aliweza kupitia changamoto kidogo hapo katikati, lakini kwa sasa amethibitisha kwamba kusema hali yake iko vizuri kabisa na anaendelea vizuri kabisa. So hebu tuambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo tumekuwekea.
I was listening to the lyrics, Iceman, and Drake reveals that you are battling cancer.
No, that was a while back.
A while back?
Yeah. I'm okay now.
You okay now? I was concerned, all the time. So much respect and love for you.
I know you are, man. You're my brother.
And good to see you. So healthy-wise, how you doing now?
I'm wonderful.
You wonderful?
Absolutely.
Did you read about the love fans are sending you?
Yes.
After listening to the lyrics?
Oh, God, my phone's been going off all night.
Oh, really? Any message to your fans concerning about your health?
Thank you guys for the concern. I love you all. And from the bottom of my heart, I appreciate it.
So, one more thing. Could you reveal what were you, if it's possible? If not?
Nothing. It was a lung cancer at first. But fortunately,
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.